Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi radana ala ruh wa afana fil jasadi wa adhna li dhikri wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida au walau kariha almushrikun. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala subhanahu wa ta'ala wala taqtulu anfusakum. Sadaqa Allahu alazim. Wa ba'd. Ama hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza jalla, Allah ambaye ametuwezesha tukaweza kukaa tena kupeana fikra ambazo zitatupelekea sisi tuwe salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndani yake kukawa kuna maridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa amani na matumaini mazuri ya malipo mema. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu, atusamehe madhambi yetu, atuongoze katika njia yake, na tukutane na yeye kwa salama na amani. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoanza utangulizi, tukumbuke pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotupa onyo waja na makatazo ambayo sisi tunatakiwa tukatazike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuna mambo yanamkera na ni machafu, hayapendi. Kwa hivyo tusimfanyie sisi waja, wala tusiyakurubie mambo hayo, na wala tusije tukajaribu kuyaingia ikawa ndiyo mwenendo wetu. Kwa hiyo moja kati ya hayo leo tutazungumziana ubaya wa zinaa, ambayo hivi sasa imekuwa ndiyo guo na ndiyo jambo ambalo la starehe, na watu kujihisi bila zinaa hawajawa wastaarabu bado. Na ukisikia kwamba watu wanasifiwa kwamba ni wastaarabu, watu wenye kwenda na wakati, lazima utawakuta wameroa katika tatizo hili, wamejaa katika tatizo hili la zinaa, na watu watahofu hawana juu ya dhambi hii. Imekuwa leo ndiyo mtindo, ndio ustaarabu, ili mtu aonekane kwamba yeye anaishi maisha ya starehe, basi ndani ya maisha yake iwemo nafasi ya zinaa. Mwenyezi Mungu amekemea hili na amekataza hata nafasi ya kuikurubia ile zinaa. Kuna matendo ukiyafanya basi ndani yake zinaa inaonekana iko karibu na utendaji wake unakuja kwa kasi, na kwa kuonekana kwamba dhambi hii ina kasi mno kwenda kwa waja na inakolea vibaya, na mja akishaingia dhambi hii kutoka kwake inakuwa kazi.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatoa onyo kabla ya kukataza kwamba lisifanywe moja kwa moja. Imekuja nguvu kwanza, hata kama kukaribia mtu asikaribie. Sasa hapa ndo panapoufahamu mbaya. Sasa hapa ndo panapoufahamu mbaya kwamba tayari tumeshaikurubia zinaa na tayari tumeshaifanya. Makosa yote hayo ambayo yanapelekea mtu kuwa mzinifu, kwanza kuikurubia ile zinaa, halafu kuitekeleza kabisa. Kwa hivyo kosa la kukaribia basi vile vile ni kosa ambalo tishio kwa dhambi hii. Na leo tukiangalia ziko sehemu mbalimbali ambazo zinachangia watu wakurubie zinaa, na watu wanaona kwamba ni jambo la kawaida, si jambo la kitisho. Cha ajabu jamani, jambo la ajabu sana hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analikataza jambo kwa waja wake, basi waja wamekuwa ni wenye kuliendea. Lakini kiumbe anakataza jambo, waja wanakuwa ni wenye kuliogopa. Mzungu ametengeneza umeme kwa ilmu hiyo hiyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si ujuzi wake. Basi akaandika sehemu ambazo anahisi kwamba zile mashine za umeme zinafanya kazi ama kuna umeme kwa wingi, anakuandikia danger. Basi ikiandikwa danger, hakuna hata mmoja asotaka kuifahamu nini danger. Kila mmoja amekuwa ana wasiwasi na hilo, ameifahamu. Na kama hutaki kufahamu, haitoandikwa danger peke yake, pataandikwa kwa Kiarabu khatari, pataandikwa na Kiswahili vile vile, pataandikwa na Kichina na Kijapani, mradi uweze kuelewa kwamba umeme ni hatari hapo, sehemu hiyo ni hatari. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amefahamisha jambo la zinaa kwamba hii zinaa nayo ni hatari kuliko huo umeme unaofikiria, kuliko huo umeme. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza zinaa ina maafa. Tizama leo umeme, watu maafa yanayowakuta, pengine labda amechezea, anaweza akarushwa tu, au tuseme ndo amewaka, lakini anaweza akafa mmoja kwa umeme, au hata kama watakufa wengi, lakini zinaa inaua wengi zaidi kuliko umeme. Tunaweza kusema hivyo wakati mwingine. Lakini mauaji ya zinaa hayaonekani, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoizungumza zinaa, basi inayofuatia aya unakuta moja kwa moja inazungumza kuhusu mauaji, kwa sababu zinaa nayo inachangia mauaji, pamoja na kwamba watu wanaonekana wanapata watoto. Maana wengine anaweza kusema nashukuru nimeolewa sikupata mtoto, lakini nimekaa mjane, Mungu kanipa mtoto. Anamsingizia Mungu huyo hapo mwenyewe naye uongo, napata kutuma chumvi, napata kutuma hichi, si haba baya baya lako. Yeye anaona akafanya jambo zuri sana, amepamba, ameona alhamdulillah. Anasema watu wana waume zao hawapati watoto, mimi leo alhamdulillah. Tena anamshukuru na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba amepata mtoto wa zinaa. Na mwanamume anaweza kusema nimeoa wake chungu mzima, sijapata watoto, nimepata huyu angalau japo akusingiziwa vichochoroni.
Tena sura yangu, mtu akajisifu sura yangu, na ndo jambo la aibu na la fedheha, na jambo analolikataa Mwenyezi Mungu hulithibitisha. Tunawaambia wazinifu, mkiwaona watoto ni sura zenu, basi ni uthibitisho kamili kwamba hao ndio ambao mlokwenda kuwatupa kwa watu wengine, ama hizo ndizo damu ambazo mmezipoteza, ama huo ndio ushahidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, watoto wanatoka sura zenu. Tena Mwenyezi Mungu anaweza akafanya mtihani, mtoto yumo ndani ya ndoa, alopatikana ndani ya ndoa, anawezekana asipate zile sura za wazee, akapata sura za kwenye familia nyuma huko kina bibi na babu. Lakini wallahi Mwenyezi Mungu anavyothibitisha jambo hili, anaweza mtu akafanya mambo yake ya kipumbavu, wallahi akatoka mtoto sura moja na yeye copy to right, akatoka sura moja, huulizi wala husemi. Unaweza ukamkuta ukamwambia mwanao, sema mtu amkuta mtu anatikisha kichwa, mwanao, kama ni mwanawe wa halali ilikuwa ajibu tu huyo ni mwanangu. Lakini mwanao, we acha tu mitihani tu bwana. Kwa nini? Namuona sura yako, bwana niliteleza hapa. Haya si matelezaji, haya si maelekeo. Kama mtu ameteleza, basi wajibu wake ajirekebishe. Lakini bado mtu anadumu na dhambi hii ya zinaa. Wangapi sasa wameshakufa kwa zinaa? Ndio tukasema haya maradhi haya ya kupenda zinaa haya makubwa zaidi. Angalia sasa vifo vinavyopelekea watu kufa katika jamii. Ulimwengu sasa umetaharuki kwa vifo ambavyo vinatokeana na zinaa. Kwani Mwenyezi Mungu ameshatoa ahadi. Ahadi ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mwenyezi Mungu huwa hayarudi nyuma. Wala taqrabu zina, wala msikurubie hiyo zinaa, isikurubiwe, isikurubiwe wala isiwe na maandalizi ya kusababisha watu wakurubie zina. Je, kwani kuna maandalizi ya kusababisha watu waikurubie hiyo zinaa? Kwa sababu maandalizi yake ni kule kukurubia, na midamu jambo umeliandaa basi mwisho wake utalitekeleza tu. Ama ni sawa sawa kwamba nia yake hii zinaa, ili mtu aonekane kwamba ana nia ya zinaa, basi lazima akurubie zinaa. Hata akisema unanijuaje rohoni mwangu, lakini ikiwa kama ataikurubia zinaa, basi tayari ameshaingia kwenye mlango wa zinaa. Wakati wowote atafanya zinaa na wala hatorudi nyuma, kwa sababu ina kishawishi kibaya, ina minaso mibaya, ina mikamato mibaya. Zinaa ina mashaka. Je, maandalizi yake yako wapi? Maandalizi yake vikundi vya ngoma, music, haya ndo maandalizi ya zinaa, haya ndiyo makurubio ya zinaa, haya ndiyo maendeo ya zinaa. Mwenyezi Mungu ameanza wala taqrabu, wala msije mkakurubia. Tizama sasa maandalizi hayo, tukizingatia ndo tunamaliza Ramadhani. Sasa tena furaha yao watu kwa kufunga kwao na kumaliza kwao kufunga, baadhi yao wamechagua starehe yao na idi yao ni zinaa. Hawa ndo wengi, hawa ndo wengi. Wengine ndo walikuwa wameakimbia wanawake zao za wakona, wakawakimbia mabwana zao wakona. Sasa wanaonekana wanaanza furaha furaha na bashasha, na wengine washatia hina zaidi na waume hawana. Wametayarisha kutia hina au kupaka hina zaidi, waume hawana.
Basi katika hayo matayarisho ama vikurubisho vya zinaa, mojawapo ikiwa mziki, ndiyo maandalizi hayo, ndiyo makurubio hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonya tusiingie hata kwenye makurubio. Na leo ukiangalia zinaa imebeba mtandao mkubwa kwa sababu ina nguvu fulani. Tutaizungumza zinaa ina marafiki wanne, hawapungui wanne, ndio ambao wanaipamba zinaa nayo izidi kupamba moto. Marafiki wanne, marafiki hao ndio wanaoiweka zinaa nayo ibakie, na marafiki hao wote ni wabaya. Marafiki hao wote ni wabaya. Kwa hiyo hawa ndio wanaochangia zinaa kubakia. Kwa hiyo kabla sijawataja hao marafiki, kwanza tuangalie zinaa inakwenda kinamna gani kwa kasi. Maafa ya zinaa hayajatufika mimi na wewe, yameshatufika maafa ya zinaa. Haijatukurubia zinaa mimi na wewe, imeshatukaribia zinaa. Sasa hakuna yoyote anayetaka kutoka akapata kutoka asikurubiwe na zinaa. Ukianza kuamka tu asubuhi nyumbani, ukitoka tayari zinaa inakukaribia. Tena hakuna kipofu wala mwenye macho. Maana tulikuwa zamani tunasema alhamdulillah kwamba mwenzetu yule pamoja na kwamba kapewa mtihani, lakini kashaepukana na mengi. Wale vipofu wameepukana na mengi, hawayaoni yale. Lakini pamoja na kwamba hao vipofu na wao wanafika pahala wanaletewa salamu za zinaa, wanapelekewa ukurubisho wa zinaa. Naweza ukamkuta kipofu kakaa na mwenye macho yake, au ukamkuta kipofu amekuwa mgonjwa wa mziki. Ukaona ajabu, mtu kipofu lakini anapenda kusikiliza mziki. Basi midamu anapenda kusikiliza mziki, yuko karibu na zinaa, japo kama haoni, huyo atatenda zinaa, kwa sababu zinaa haihitaji macho. Zinaa Mwenyezi Mungu ameizungumza, ubaya wake ni kukurubia. Kwani aliposema inamisheni macho yenu chini, si kwamba labda watu wafumbe macho au wainamishe macho chini hivi. Lililokusudiwa kwamba watu nyoyo zao ziiname chini, zisiwe na ukuruba wa zinaa. Nyoyo zao, nyoyo ikiinama chini, basi jicho halitotizama ukuruba wa zinaa. Nyoyo ikiwa imesarenda, nyoyo iko kwa ajili ya Allah, nyoyo yake mtu imekuwa tayari, nyoyo imejikubalisha iko salama. Basi kwa kujikubalisha nyoyo ile iko salama, basi na jicho halina budi litatizama mara moja, halafu litageuza huku ndo kwenda macho chini, ama huku ndo kuangalia chini. Sio mtu awe anakwenda chini hivi. Hii dini si utumwa. Mkaja mkafikiria labda mtu atakuwa anakwenda hivi macho chini. Nenda macho chini magari haya kama hutopigwa na gari. Lakini Mwenyezi Mungu anaizungumza hatua ya ndani kabisa, hatua ya kuikataa zinaa. Kwa hiyo wainamishe watu macho yao chini, wanawake na wanaume. Sasa ikiwa wainamishe macho chini, si kwa maana wao wanakwenda hivi, yaani wawe wakiona yale mambo ambayo yatawakurubishia na zinaa, wao nyoyo zao waweze kusema nazo. Jicho liangalie mara moja. Utazamo wa mara moja basi ni utazamo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utazamo wa pili kukazia, sijaona uzuri, basi huyo ni shetani sasa. Na wapo watu wana namna hiyo. Kwa hiyo nazungumza kwanza vikurubisho vya zinaa. Mojawapo nimeanza music. Alghinau raqitu zina. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wimbo wowote wa aina yoyote ni kichochezi cha zinaa.
Na ukitaka kujua wewe, utaona wakati mwingine waimbaji kama wanatoa mawaidha, wanazungumza habari za pepo, utaona anazungumza habari za moto, wanaweza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wa manani, kwa uwezo wewe ukaona hawa watu kama labda wanamheshimu Mungu, kumbe hawa ndo watomvu wa nidhamu, kumbe hawa ndo ambao adabu zao fupi, kumbe hawa ndo ambao wasomheshimu Mungu. Inafika pahala mtu anamsifia mwanamke wa zinaa ambaye si mkewe. Ikiwa mtu kumsifia mkewe hadharani itakuwa vibaya. Je, ije kuwa mwanamke nje wa ndoa, ukakaa mke wangu mie hivi, ukakaa mwanamume mzima umekaa kitako, basi mie mke wangu mie hivi, ukawa we una story tu tukilala, wakati mwingine basi unaambia ni sogea kwa huku kidogo, ananiambia sijui mara hivi, ana mikoba yule, ana vitu mbele ya watu, nasema hivyo, alafu akaja akachukuliwa huyo mkeo. Wengine hutoa aibu, mke wangu mie kama gogo. Ala, we huna adabu we. Gogo lipi? La chama? Huna adabu we. Mke wangu mie kakaa kama gogo. Watu sera hizi zinamwagwa ndani ya maskani. Kama hamjijui baadhi yenu wanawake, kuna watu wanaume lakini wana tabia mbaya, hawana adabu. Kasha kumwagia mambo yako yote uwanjani, wakati wewe mwenyewe mwanamke ukiwa kwenye habari zako tu, una kiboksi chako unafunika mambo yako hivi, unachukua vitambaa vyako unavificha. Pesa ya mwanamke utaiona, lakini kuna baadhi ya mambo huyaoni. Mnayajua yeye, mnatizani. Hata mumewe mtu hatakiyaona, babu si. Maana anaona kama akiyaona atakihirihika. Na kweli ikiwa kila wakati unaonyesha mambo yako tu yale ya mitihani uliopewa, unaonyesha tu, unaonyesha, mwisho mume ataona kinyaa. Siku mbili tatu anakukimbia. Naona ananikimbia. Ehe. Kwa sababu hukuweza kutunza yale mambo yako. Wengine wana visanduku bubu. Wengine wana viboksi. Msitaki kujua tena na wewe nyumbani kwako kuna nini? Siri yangu na mimi siwezi kumwaga nje hivyo hivyo. Sasa hii ndo hali inatakiwa, lazima watu wakae vizuri, wasiweze kujikurubisha kwenye kujikurubisha na hii zinaa. Sasa leo angalia makurubisho ya zinaa, mziki ulivyopanda chati na furaha zao watu, hususan katika mwezi huu tunamalizia Ramadhani, basi Idi lazima itangazwe ngoma, lazima vitangazwe viwanja ambavyo vitaimarisha zinaa, na hakuna hakuweza kuikemea hii zinaa. Baada ya wale ambao walokemea kisheria na siye tunofuatia kuyasemea, wengine hawatokei, kuanzia mitume na kuanzia Allah subhanahu wa ta'ala na mitume na wafuasi wake, na siye tunukubali kwamba tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mashekhe baadhi yao na maulamaa na kila hali ambayo watu wanafanya harakati ya dini, hao ndo wamejikubalisha. Lakini wengi wao wanapoizungumzia zinaa basi huwa wanaikurubisha. Washayaona maafa yake yameshatokea na yanazidi kuleta maafa zaidi, lakini bado katazo la zinaa halijawekewa breki wala hakuna mashtaka juu ya zinaa. Hujasikia mtu kakamatwa eti amezini. Kubwa lililokuwepo, amemtenda kitendo bila ya idhini yake. Ina maana ukimkamata ama ukimpata mtu akikubali kwa idhini yake, hapa hapana kesi, hana pa kwenda kushtaki. Lililokuwepo kwamba umemsokota, hakuwa tayari, hakuridhika. Kwa hivyo hapa wewe una mashtaka. Ona kazi hiyo. Oh, ana umri mdogo. Tena hiyo umri mdogo iwe yeye mwenyewe kakataa, lakini ikitokezea umri mdogo kakubali, wangapi umu wadogo wanaziniwa?
Unaweza kukita kitoto kidogo lakini kiasharati kama nini, kinamaliza mtaa. Wengine wazinifu wanasema visupu vidogo vidogo. Hawana adabu hawa kweli kweli, watu wanaviita visupu vidogo vidogo. Mtu anakuwa mzinifu mpaka anaitwa mama wa huruma. Jamani, wewe una huruma gani ya kuwasaidia watu wazini we? Hii ndo huruma ama wewe mama wa ukatili? Isitoshe vile vile wanaume wamekuwa wazinifu, baadhi yao wamekuwa wazinifu mpaka wanaitwa vijogoo. Kijogoo huyo bwana, akipita pahala kijogoo huyo, kijogoo huyo. Na yeye akiitwa kijogoo kwa dhambi ya zinaa, anaona fahari, anaona urembo, anaona raha, anajisikia kijogoo huyo, kijogoo huyo. Kwa hiyo kijogoo kinapita kinawika, lakini kijogoo hicho kitakwenda wika motoni. Kijogoo hicho kitakwenda wika motoni, maana ndo kimezoea kuchukua watoto wa watu. Na baadhi ya wazee wengine walivyoregea, hakuna tabu, midamu umeharibu tutayatengeneza. Unatengeneza nini wewe? Kwani gari? Wakiambiwa kwamba msiharibu, wanasema sisi tunatengeneza. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihuna ala innahum humul mufsiduna walakin la yashurun. Wanapoambiwa msifanye uharibifu katika ardhi ama msifanye ufisadi. Mmoja kati ya ufisadi ni zinaa jamani, mmoja kati ya ufisadi ni zinaa. Wanasema sio sie tunoharibu bwana, sie tunatengeneza. Kwa hivyo amekamatiwa, anaozeshwa, wanaona anatengeneza. Kwa hiyo wamezoea wengine wanasema mimi wakiwa hata ikuniozesha namtia mimba tu au nampa mimba tu, pa nkeshampa mimba watanipa wenyewe hao. Limekuwa ni jambo la kawaida na kweli. Kwa hiyo baba na mama wanafurahia mtoto wao anapopata mimba, wanasema lakini machie si atamuoa, midamu atamuoa, amekwisha hayo. Yamekwisha kwa Mungu hayajesha. Wewe unaona amekwisha kwa Mungu hayajesha, na umeridhika na mwanzo wa zinaa, umeikurubisha zinaa, umeitawalisha zinaa. Wazee nyie mtakwenda jibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuendeleza hii zinaa ikawa inaendelea, na ndiyo ndoa nyingi hivi sasa zinavyokwenda huko. Azina deni, zinaa ni deni. Jamani, ukikopesha Mwenyezi Mungu anakwambia atakulipa. Zinaa ni deni. Pengine ukiangalia baba na mama hao na wao walianza hivyo hivyo kwa bumping. Ndio mwanzo wao walianza hivyo hivyo. Wao wenyewe wamekamatiwa mpaka wakawa watu wazima. Kwa hivyo na kitoto kinakuja vile, mtandao ule ule, safari ndio ile ile, na wao wanakamatia mtoto wao, wanamwozesha, anatokezea na yule mtoto na yeye anazaa, akizaa na yeye vile vile anakamatia, anaozesha. Imekuwa tena sasa hakuna ile harusi ya heshima, hakuna tena. Basi na baadhi ya mashehe wanachangia kwa kuwapa watu nafasi kusema kwamba mzinifu anamuoa mzinifu mwenziwe. Hii nafasi hii haijaja kabla. Kwanza mzinifu atamuoa mzinifu mwenziwe, tubainishe iwe vipi. Kwa mfano, kaja mtu anataka mchumba na watu wanamjua kwamba mtu yule ni mzinifu. Hii ndio ya mwanzo kwanza, hii mbona hatuitizami? Tuitizame hii kabla ile wanokutana wakakamatiwa wakaozeshwa. Tuiangalie hii kwanza, mbona hii haitumiki? Kaja jitu zinifu linatoka wapi sijui, Grisi sijui, limeranda sana huko, limeshakutana na makafiri chungu mzima, likaziniana na makafiri, limekuja hapa linaonekana bonge la babu.
Limerudi kwao Zanzibar, lakini lina magari, lina majumba, linatanua kwa kifupi, linaonekana kwamba ni jitu la fahari. Anakuja anamtaka mtoto wenu, anakuja kuambia watu kanipigishieni hodi nyumba ile. Inagongwa hodi nyumba hiyo, na wazi wanajua wale wazee kwamba anotaka ni fulani, kwa sababu wataulizwa sasa, nani anotaka? Anotaka ni fulani, mleteni tumuone. Anaweza akaletwa akaonekana pale alivyo. Sura inapelekea kuonekana, na vile vile inatakiwa vile vile na uchunguzi uwepo, basi sura inaonekana kwamba yule mtu ni mzinifu. Inakuja sura kamili kwamba yule mtu ni mzinifu, na itakuja sura kamili kwamba yule mtu hana mwelekeo mzuri, na mtoto wenu akawa na mwelekeo mzuri wa kidini. Mtoto wenu mmemlea vizuri, anakuja mzinifu anapiga hodi. Kwanza hatua ingeanziwa hapa, basi wallahi watu hawatizami zinaa yake, wanatizama pesa zake. Hawatizami uchafu wake wa zinaa, wanaangalia pesa yake, wanaangalia umaarufu wake, wanaangalia mapato, vipi watayapata. Kwa hiyo na hawa ndio ambao wanaziandaa zile ndoa ambazo hazina heshima. Pale pale ambia, kwa we usiwe na wasiwasi, mbona umempata huyu? Si huyu tu, kama ni hivyo yuko na mwingine tutakupa. Yuko na mwingine kwenye familia hii wa mbali ambao hahusiki na huyu, lakini ndio sie kwa sie pia, ukimtaka tutakupa. Maana ndio kwa wawili kwa pamoja haiwezekani mtu na ndugu yake. Lakini anatafuta mtu anasema hata kama kwenye familia wewe mwingine wa huko mbali tutakupa. Kwa wewe awe hapa useme tu. Na wallahi kweli anaweza akachukua. Na mwingine akiona vile, na wangu unamtaka, ushakwenda nyumbani, na wangu unamtaka, kama na wangu unamtaka uje uchukue. Lakini hakuna shekhe anoambiwa hayo. Kwa sababu gani? Watu wanatizama pesa, na ikitokezea shehe kuambiwa hayo, basi wale wakwe ndo wanaendewa. Ilikuwaje mkampa mwanenu ule? Mmefikiri vizuri? Mmekaa mkafikiria hata mkampa mwanenu ule? Yule mtu hazimtoshi hivyo. Yule mtu hamna. Wale ndo kina Allah ataleta. Kama mmempeleka mtoto wenu akapate maangamizo haya, na atakonda huyo kama ujiti. Sasa je, huyu aliochukuliwa na huyu mpenda dunia na huyu anopenda mambo machafu, na yeye ndo atanenepa, matokezo yake na yeye anakonda kwa ukimwi. Kwa hiyo kuna makaribisho maalumu wazee wanachangia, na kwa kupata taarifa mzinifu anamuoa mzinifu mwenziwe. Sasa anapokuja piga hodi mtu kama huyu, midamu ameshaonekana yeye ni mzinifu, basi hakuna budi watu ni kukataa. Hakuna budi watu ni kukataa, na ndiyo jambo ambalo la msingi na ndo msimamo kabisa, kumkatalia tena hadharani kimacho macho. Ikiwezekana wanaweza katumia hikma, mtoto wetu kashaposwa, hata kama hajaposwa. Kusema uongo wakati unataka kuitetea dini ya Mungu. Oh. Kashaposwa huyu. Jitu jambazi bwana, mshaliona alishakutieni rogi. Mkampe mtoto wenu, mwambie huyu bwana kashaposwa. Anakuja kubakiwa, mimi naambia kishaposwa mpaka leo mbona hajaposwa? Mbona hajaolewa? Mbona hajaolewa? Nasikia habari kwamba atakuposwa hajaposwa na atakuolewa mpaka leo ndo hajaolewa huyo pale. Mimi nilimtaka mtoto yule, wamenikosesha. Wasikukoseshe kwani nawe fisadi. Ukamalize au vipi? Mtoto katulia. Mtoto amelelewa, wazee wake wanamjali Mungu, amefundishwa mafundisho ya Mungu, anakwenda pewa jitu jambazi eti sababu ana mali. Mzinifu atamuoa mzinifu mwenziwe. Fukuzeni bwana huyo, aondoke kijana huyo, akatafute zinifu jenziwe. Aambiwe hapa mtaani hakuna wa kumoa wewe, isipokuwa labda tumemwona mmoja tu. Nani? Linatafutwa lile zinifu jana jike mtaani, nenda kamuoe yule.
Mimi yule sikumtaka. Maana wana kawaida kuviona vitu vimeshatengenezwa wao wakaviharibu. Kuona watoto wameshaanza kuchuchuka chuchuka wao wakawaharibu. Hawa wamekaa kama wana maradhi ya mtapia mlo. Maana mtu mwenye maradhi ya mtapia mlo huwa anakula wala hana shida ya kula, mradi ale tu, atie mkono achezee chezee, kashiba. Akizunguka kidogo anasema mgeni ntileni tena chakula, atiliwe ale ale aondoke. Hivi ndio ilivyo. Sasa watu kama hawa wawe wanafukuzwa, wawe wanakataliwa. Tunatangaza wazi wazi, hawa midamu wazinifu wakatafutiwa wazinifu wenzao. Machangudoa wako tele huko. Kama watoto wa watu wanaona wana viuno vizuri, na machangudoa wako wenye viuno vizuri waende huko. Kama wana macho mazuri, machangudoa wako wana macho mpaka anatoka tongo. Kama wanaona wana midomo mizuri, basi wako machangudoa wana midomo wanayoitaka wataikuta huko midomo. Kama ameona watoto wa watu wamefanya figa 8, basi huko kuna figa 80 kabisa, na wende huko. Tunasema watu hawa wasikaribishwe majumbani, watu hawa wasipewe watoto wa watu kwa sababu eti wana pesa. Hawa ni wenye kuharibu. Ala innahum humul mufsidun. Mwenyezi Mungu anasema eleweni, hao ndo katika wenye kuharibu. Wao wanaonekana wanatengeneza, na hawa haoni tabu kutoa mahari hata ukisema milioni 20. Na wallahi wiki hafiki mtoto, anamwachilia mbali, utashangaa we. Hawaoni tabu hata mahari useme milioni 20. Anaenda mwambia mzinifu mwenzie, anasema bwana mambo yote bwana magumu, wamenipiga milioni 20 lakini kwa kitoto kile sikiachi. Milioni 20 nitazitafuta popote mpaka nkitie mkononi. Maana kile kitoto kigumu nikiendea kwa mambo ya laghai laghai, nimekinunulia simu, anasema mimi sitaki simu. Nimekikuta chochoroni, nimekiita kita, kinaenda mbio kishamba kweli kweli kile kitoto. Hicho mbio. Jamaa anamshtua, wale si watu wa dini bwana. We pale kama hujakiendea kwa ndoa kile hukipati. Anakuja mwambia mwenzio, bwana nishakiendea nimeambiwa milioni 20 lakini mpaka nkitafune. Maana zinaa wao wanaona ni kutafuna. Basi iko siku mtakuja tafuna meno ndani ya moto. Si leo mnaona zinaa mnatafuna? Au wengine wanasema ninafagia. Nakifagia, nishakifagia. Tena anasema jamaa nina bahati. Wewe una bahati ya zinaa we? Una bahati kwenye zinaa we? Nina bahati kweli kweli mie. Ikiwa mwanamke anasema nina bahati ya mabwana, mkizunguka wamenipenda. Wengine hujisifu, mimi sifiki hata nikitoka hapa mtaani sifiki mjini, nishachukuliwa na gari, mara kivespa hicho, mara sijui hivi, mimi wallahi nawaua. Unawaua kweli, maana utawarushia mpaka virusi vya ukimwi. Na wamaliza. Na nikiona mesi watu hawanitizami siku hiyo nabadilisha mwendo. Kuna wengine si walemavu lakini huenda mwendo ukasema mwanamke yule ana kilema. Basi tu huwavutia watu kwa zinaa. Basi akenda mara hunywa hivi, mara akenda hivi, mradi visa tu. Unasema huyu mwanamke kwani kawalini hivi? Hawa ndio ambao wenye mtandao wa zinaa. Mwenyezi Mungu tunakuomba tutoe kwenye dhambi hii na zinginezo ambazo wewe zinakukera na unazichukia, na itapelekea sisi twende tukaadhibiwe. Wala taqrabu zina, wala wasikurubie zina waja wa Allah. Enyi wenzangu nyinyi majini na wanadamu wenzangu, tunaambiwa nafsi zetu zisikurubie zinaa na madhambi mengine, lakini leo tunaizungumzia zinaa. Tumesema nyimbo Zinapelekea zinaa. Tizama sikukuu watu wanavyofanya, viwanja ambavyo vinafanywa sherehe zaidi, music ndiyo sehemu yake. Watoto kupambwa, mtoto mdogo anapambwa. Chengine kinachosababisha watu kukurubia zinaa, kupamba, mapambo, kwa sababu na ile imeitwa zinaa. Zinaa maana yake ni sehemu ambayo watu wanavutika kwa starehe na pambo pambo, lakini isivyo halali. Kwa hiyo unakuta moja kwa moja zinaa nayo mvuto wake, ukuruba wake, mapambo na kuvaa mavazi yasiyofaa. Leo mtoto mfano anatoka nyumbani kwao akiwa na mapambo, awe mkubwa awe mdogo, anatoka na mapambo. Kitoto kidogo kinapambwa mpaka jamaa alokuwa na maradhi ya zinaa anasema midamu nimemkosa mama yake, namtia tengure yeye. Kitoto kinapigwa tengure chini, kikianguka baba la kilo 50 mpaka kilo 80 limemlalia kwenye kifua. Kitoto kidogo imekuwa kama kibiriti. Ataweza wapi mtoto? Na muda wake hajafikia kuyafikia hayo. Anamuharibu haribu huku, halafu eti akaa mama anasema he, jamani nye, babuni nye, watu wengine wabaya eh? Watu wengine makatili eh? Wa kwanza ulokuwa mbaya na katili ni wewe ulompamba mtoto. Katili wa kwanza, mbaya wa kwanza ni wewe, kitoto kidogo ukakipamba, umekitia shedo, ukakitia piko. Kitoto kidogo kimetua piko, kinakwenda kama kijitu kizima kifupi, utasema kimetiwa piko kitoto, na macho kinatembeza kama wale makumba uhange. Kitoto kimekuwa kama kijitu kizima na maneno yake yo, hey, sikukuu yangu, sikukuu yangu. Ah, jamaa naambia wewe kwa sikukuu utaipata tu. Wewe kitoto kidogo kama wewe, haoni ule umri wakati huo mzinifu anakuwa ananyang'anywa akili. Unafikiri anauona ule umri? Sema kwa wewe sijakuachia bado. Kaka nipe sikukuu. Ambia kaka yako mie. Mzinifu ana kaka na dada. Mzinifu hana kaka na dada, fagia tu. Oh. Kaka sikukuu. Njoo, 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 pita huko. Njoo, njoo chukue. Mbio, ingia mbio. Nitaonekana, kinaanza ile utoto utoto. Nitaonekana hakoni mtu, njoo chukue. Shilingi 10,000, njoo, njoo, njoo. Anaitwa mtoto kwa shilingi 10,000, njoo, njoo. Anaifuata ile, kila akiifuata anaingizwa ndani. Utafikiri uzi wa kaseti, anaambiwa njoo, njoo, anavutwa nayo, njoo, njoo, njoo. Anakuja akiingia anasema njaa jamaa na kibaka nishakipata. Na mzuri kuliko mama yako wewe. Mzuri kuliko mama yako. Leo hapa nitajitipa hapa. Anasema ukubwani ninaweza kuwa nikukose, basi hata udogoni unaweza kuwa wewe ushakuwa mkubwa, ameshakufa. Kwa hivyo hapa hapa nitafune. Halafu wanapiga kelele, jamani, watu wanabakwa, watu wanabakwa. Hawabakwi, hawabakwi, tunasema hawabakwi, wanajibakisha. Kuna viandalizi maalumu vya kusababisha watu wabakishwe, yani wajibake, wabakwe kwa sababu ya wabakwe wao. Kuna viandalizi maalumu mpaka inafikia pahala anabakwa mtu. Siku hizi ndo kuna hiyo kwamba watu wanateremka kila siku, wanakuja, wanajua Zanzibar kuna biashara ya zinaa. Usione watu wanaingia misikitini. Usione watu wanaingia misikitini. Kama litatoka taarifa, jamani, walioingia misikitini, wazinifu wote watoke nje, wabakia wanaobakia. Wallahi msikitini mweupe. Ukifanya mchezo msikiti mweupe, anaweza kabakia imamu, au wakati mwingine na imamu naye akarambwa, hayumo. Jamani, msifanye masahara. Sasa kuna vitu ambavyo vinavutia, vinakurubisha. Mwanamke ukiamua kujipamba, wewe umekurubisha zinaa na umeingia zinaa, na wewe utapelekea dhambi hii kudumu. Je, wanawake wangapi hivi sasa hivi? Waangalie kwenye mambo ya mapambo. Unawakuta Ramadhani hii wamejistiri, Lakini ikiingia Idi, kila mmoja mrembo yeye, kila mmoja mzuri yeye, na kutafuta sehemu za starehe na kuombaomba visikukuu. Sikukuu yangu. Kuna wengine sasa hivi washaanza kuandaa sikukuu yangu, kila mmoja. Mara Ramadhani tena haipo tena, inavunjwa ile Ramadhani tena sasa. Sikukuu yangu. Wewe usio na wasiwasi utapata we. Tena ndio nishaika ahadi, niko foleni. Uko kwenye foleni ya zina wewe. Niko foleni, usije ukaniacha, niko foleni. Kama kuna watano mie wa sita. Yani kama utazini watano yeye umwekee hakiba wa sita. Hata kama kuna 20 mie wa 21. Na jamaa alivyo basi huenda akanywa supu maalum, anasema hii supu special ya Idi, furaha kwa Idi. Wazinifu huwa wana mambo. Katika mambo yao waliokuwa nayo mojawapo kupenda vitu vyenye kutia shahawa. Wewe ukiliona jitu linapenda supu sana na halina mke, lijue hilo ndilo hilo jambazi hilo. Wapika supu, wewe angalia wanaume tunavyowazongea humu. Hello tia, weka weka hapo, mibarobaro mitupu hiyo, weka mijane kibao. Hello, mbona hujaniwekea supu yangu? Tia serwa. Maana nataka kamuumize mtu. Niwekee serwa, jaza tu kibao, magongoro sijutia, weka. Weka vitu. Akitoka hapo anakwenda kwenye supu ya tende. Akitoka kwenye supu ya tende kila pahala. Na wengine wanawake zao, basi wake zao hawapelekei supu hiyo, kwa sababu wakati mwingine unaambiwa unachokula we na mkeo wale. Hapa pana maana mbili, ukinywa supu mpelekee mkeo supu, lakini wakati mwingine unaweza kunywa we na mkeo ukampelekea. Kwa nini? Unaweza ukanywa ukabahatika kumpelekea, lakini ukampelekea usiku. Mmenifahamu? Mmenifahamu hapo? Mumeo kwa anaweza akazunguka akanywa supu, wewe ukawa hukunywa, lakini akakuandalia supu akakuletea tena, ukanywa tamu wewe zaidi kuliko yeye. Mmenifahamu? Tizama wanavyoniangalia. Nataka mnifahamu. Tuko pamoja eh? Sasa mume anatakiwa lazima anachokula yeye na mkewe ale, lakini tena isiwe kazi, mengine inabidi mvumilie, lakini inatakiwa lazima huduma ya chakula ipatikane kadiri ya Mwenyezi Mungu anavyomjalia. Sasa tuangalie tatizo hili sasa hivi la watu kujipamba na music ikawa ndiyo sababu ya kukurubisha mambo ya zinaa. Sasa sherehe zetu zaidi zote zinapelekea watu kuwa kuruba na zinaa na utendaji wa zinaa, kwa sababu hazina udhibitiaji mzuri, hazidhibitiwi, hakuna wa kudhibiti. Kwa hiyo watoto wadogo wanakwenda huko wamejipamba, wari wamejipamba, wajane wamejipamba, wanaume wako huko, mchanganyiko, vurugu. Matokezo yake kunatendeka zinaa. Alafu tambua, sijui kuna ulinzi, sijui kuna hivi, kumbe ulinzi uliokuwepo wale watu waweze kuzini vizuri. Kwa hiyo kwanza tunatoa onyo wale ambao wanaoshiriki katika viwanja kama hivyo au sehemu zozote ambazo zinakurubishia matendo ya zinaa. Sehemu hizo Waislamu haziwafai, vikao hivyo Waislamu havitufai. Furaha hiyo Mwenyezi Mungu haitaki. Na leo mtoto akiwa mzinifu kwenye familia ndo anapendwa kwa sababu anakuja na vitu vitu, mara kaja na simu mtoto wa kike, mara leo kaja na kiatu kizuri, mara leo kaja na gauni. Mama yake anamuuliza umevipata wapi? Anauliza ili ajue tu njia zinazopatikana, lakini sio kwamba atakemea. Ah, mama, sijui kwatokea mtu amenipenda kiaina. Ala, amekupenda kiaina? Basi mama akiambiwa amenipenda kiaina anatulia. Ala, kakupenda kiaina eh?
Bahati tumekuwa kaa bahati. We mtoto unakaa wapi? Nikamwambia nakaa pale. Basi kaniita kidogo, tumeongea, ndo akawa ananipa vitu kama hivi. Ah, mwanangu usije ukamwacha voyo, lakini babako asije akajua. Ha? Ndo pana nini hapa? Mwanangu usije ukamwacha huyo na babako asije akajua. Kwa hiyo ndogo ndogo hizi baadhi ya kina mama ama wazee wanachangia. Babako asije akajua, babako mkali, sije katafuta kukatwa mashikio mimi. Kumbe baba si mkali zaidi juu ya jambo hilo kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyesema kwamba lisikurubiwe. Mwenyezi Mungu analiona, baba mmemficha, lakini Mwenyezi Mungu analiona, na yeye ndo aliyosema msikurubie zinaa. Kwa hiyo mtoto anazoea zoea, anazoea zoea, anavonavo vitu, anakwenda navyo, mara na mama naye ananunuliwa simu, mara mama akiumwa anapigiwa simu, anakwambia mama anaumwa. Bwana tena anajijua tena hapo kashakaribishwa na mama, anaruka anamwita bamkwe. Naona kazi hiyo, bamkwe. Hiyo gari unapoileta sijakaiona bamkwe baba yako. Kwa hiyo wanatoka mtu na mwanawe wanakwenda panda gari barabarani, mama anaenda panda gari ya mkwewe, anapelekwa hospitali. Kum kum kum, kitoto kinakaa mbele, mama anakaa nyuma, bwana anaendesha gari huku anakonyeza, bwana anaendesha gari huku anakonyeza. Na vile vile isitoshe, umo ndani zimetiwa kanda za mapenzi, mmetiwa mziki, nalala naye, naamka naye, mara inabadilishwa, sikuachi leo na kesho peponi, oh, oh, I love you. Mama yake yumo humo ndani, kawajuha juha juha. Na akifika huko gharama zote za matibabu anamaliza. Akifika anajifanya mwenyeji kweli kweli, anataka aonekane kwamba anashughulikia, kumbe mzinifu tu. Kumbe angelikuwa mkewe, angeambiwa mkewe anaumwa asingepapita, au angeambiwa mkweo anaumwa, mimi nina shughuli zangu saa hizi. Wazinifu wana huduma kuliko watu waliokuwa ndani ya ndoa, kwa sababu wanapamba pale waonekane kwamba wao wema, na wala hawana wema, wamo kwenye ubaya. Hawana wema, wako kwenye ubaya. Basi atamhudumikia pale mamkwe, mkwewe huyo, na asema mamkwe wangu bwana, daktari bwana, mkwe wangu huyu. Kwa mkewe yupi? Ah, wewe achana nayo hapa mjini. Achana nayo wewe, utaniuliza kwa mke wangu yupi? Sisi tumeamua tuoe wake wanne bwana. Anatafuta gia kwamba aonekane kaoa, lakini kumbe hajaoa. Hapo atagharamikia mpaka madawa, atanunua kila kitu. Pengine huyo mama yake, huyo mzinifu mama yake hamhudumiki hivyo kuliko atakavyohudumikia anakozini huko. Mkewe mtu hamhudumikii kuliko anakohudumikia kunako zinaa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wala msikurubie. Kwa hiyo kuna marafiki wanne hatari sana. Mwenyezi Mungu kuzungumza kwamba isikurubiwe dhambi hii ni kuonyesha ndani yake kuna balaa kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea haya kwa kutupenda na kuweka ngao ili watu wasiweze kufanya uchafu wa zinaa. Basi imebidi lazima mwanamme aoe wake wanne kama ana maradhi ya zinaa, ili ikome ile zinaa au ukaribifu wa zinaa. Na sio kila anaoa wake wanne labda ni mzinifu. Alafu inatokezea wakati mwingine Mwenyezi Mungu amewaumba wanawake kuwa wengi ili waweze kupata mahitaji yao na wao wasiweze kuzini, waweze kutumia mwanamme mmoja.